Day. Kama leo ni siku ya baba, sasa mimi ni mwanao Sheikh, naja kwako babangu Sheikh Juma Amir, nakutakia siku heri nzuri leo.
Eh? Naam. Naam. Ndio.
Leo siku ya baba, mimi nakusherekea wewe babangu.
Ndio.
Mwenyezi Mungu akuhifadhi, akupe maisha marefu, umri mrefu wenye afya na furaha ya kudumu.
Ndio. Ndio.
Yaruhusiwa?
Haya ni mambo dunia imeitenga siku moja. Kiislamu ni maisha yote. Wabarran biwalidaihi, watende zema, wabilwalidaini ihsana, ni ibada yuabudiwa Mwenyezi Mungu maisha, na ibada anayoabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muabudu Mola wako mpaka ufe.
Ihsana.
Hakuna siku ya kuwa umeretire kuabudu sasa. Kwa hivi hii kuja kwa babako kumtumia salamu za kheri, hili neno kuna naisahau hii aya yamalizika, ewe Mwenyezi Mungu nisamehe mimi na wazazi wangu, zimejaa katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu mwenue babangu, mpe afya mzee wangu, mpe hivi mpe hivi. Neno la kila siku, isifanywe kwamba dunia imeitambua siku moja.
Yes. Dua twafundishwa madrasa. Allahumma ighfir lana waliwalidayya warhamhum.
Ehe, Rabbi
Allahumma ighfir lana waliwalidayya
Rabbana ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira.
kama rabbayana saghira.
Ewe Mwenyezi Mungu nirehemu mimi, nisamehe mimi na mzazi wangu. Ushaelewa vizuri? Basi kuna mipaka ya kisharia ya jambo hili. Then dunia imeichagua siku moja, tumeiona angalau tusishindwe na dunia. Sisi tuna Qur'ani, sisi tuna Uislamu, sisi tuna mafunzo kadha wa kadha.
Naam.
Katika aya nyingine nilikuwa naja nazo hapa ni kwamba hata mitume hawakuachwa. Wameambiwa Mtume Muhammad, mitume wenzio tuliwajalia kuwa na families na watoto.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Upande wengine tumewajalia yeye Mwenyezi Mungu aliyepanga kwamba watu wawe na watoto na wajukuu. Ni programu ya Mwenyezi Mungu, ihsani za maisha za kudumu.
Haya.